Hatusema hata tukujua mwelekeo, tusingepita hata hapo tulipopita. Angalie hii. Nasikia mtu ananiita huku. Unaweza kuona ni kwa jinsi gani tuko juu zaidi sasa. Oi. Unawaona? Glitter na Golden. Huyo ni Tom. Yule nyuma yake ni mama yake anaitwa Tanga. Huyo anaitwa Tanga. Huyo ni Tanga na mwanaye tayari unaweza kumwangalia sokwe huyo anaonyesha hali fulani ya kuchaji sasa. Huyo Zusu, huyo fundi. Unaona sasa kuna kile tulikwambia kwenda kutoa heshima. Anaenda kumsalimia sasa. Hapo anatoa heshima. Yule ni Zusu, Tanga anamsalimia. Angalia kamera isikuchukue Kasimwenda. Kwamba hapa anatutisha, umeona? Tabora. Kuna Tanga hapo, kuna Zusu. Wa kwanza mkono wetu wa kulia anaitwa Tanga, huyo wakati anaitwa Zusu, huyo anaondoka anaitwa Tom.
Tuje kwenye mapacha.
Huyo wa juu anaitwa Glitter na ana mtoto wake, wale pale watoto wanacheza wawili. Huyo wa juu anaitwa Glitter.
Ambaye pacha wake ni yupi?
Pacha wake ni huyo hapo chini anaitwa Golden. Na mama yao
Pacha wake? Pacha wake
pacha wake anaitwa Golden.
Ambaye yuko wapi?
Huyo hapo chini anajikwatua kwatua. Anakuja sana, anaondoka. Takuwa nakusikia sasa unavyoniuliza wewe ndo naendelea.
Na
Huyo ni mtoto wa Golden anaitwa Glamour, anamfuata mama yake. Mama yake yule pale chini anaondoka sasa.
Na huyu aliyeko hapa chini anapoangalia
Huyo ni moja ya pacha ya Golden, huyo anaitwa Glitter. Na anaangalia juu, anamwangalia mtoto wake. Huyo hapa juu anaitwa Gosama.
Gosama ana mwaka mmoja na mwezi mmoja na Glama ana mwaka mmoja na miezi 10.
Huyo ndio Gosama.
Huyo anayeshuka ni Gosama,
Gosama anakuja kwa mama yake.
anakuja kwa mama yake. Huyo hapo anashuka sasa. Kwa kawaida mtoto wa sokwe anavyozaliwa huwa hajui kupanda miti sana. Kipindi chote anakuwa anajifunza. Anakuwa anajifunza kama tunavyomuona wale pale wanavyoenda kucheza pale mbele, wanajifunza.
Kipindi chote
Ya kipindi chote sokwe pindi anapozaliwa mtoto huwa si mzuri sana kwenye kupanda miti. Lakini kipindi anavyokuwa anakuwa anajifunza, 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 hatimaye anakuwa ni mzuri katika kupanda miti, kufanya michezo kwenye miti. Yeah. Tukasogea.
Usiposogea.
So wewe mwenye kamera ndio usogee, sisi tu tunakuja nyuma. Angalia kuna mti huo chini hapo. Hatimaye tumewapata.
Hatimaye.
Sasa huku anakotupeleka sidhani kama tutarudia huku. Huku eti si mwenda.
Ndio njia nyepesi ni huku, huku kwingine hapawezekani.
Yaani hivyo wanapoteremka hivi. Ndio huko.
Ndo kubaya zaidi, yani tutarudia hapa hapa. Unajua hii ndio ile korongo halina namba, halina njia. Ni baya, ni gumu. Wanapoelekea huko wanapoenda
Kwa hapo anajifunza.
Yaani muda mwingi sana sokwe anakuwa anafanya michezo ya kujifunza kuparamia miti. Yeah.
Hasa mtoto.
Hasa watoto.
Na sasa wanakula saa ngapi? Ama mama akipata chakula anawaita.
Kwa kawaida sokwe anapokuwa katika shughuli za utafutaji wa chakula, kwa mfano mama anapoona chakula huwa anawaita, wanashuka ya na zimeiva.
Kwa nini anakula na jani?
Yaani sababu za kula na hilo jani, anakula hizo mbula, sawa? Hizo mbula zina kama zina treza, sawa? Kwa hiyo inamsaidia katika leo umeng'enyaji na isikae kwenye meno. Ugumu ugumu.
Ugumu ugumu.
Yeah. Huyo anaitwa Tabora.